Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo, hivi sasa mitaa ya Jangwani na nchi nzima na duniani kote alipo shabiki wa Young Africans, kwa sasa wote ni mwendo wa kuchomekea na ni mwendo wa kunyosha vidole vitano juu, ishara ya kwamba wao msimu huu kila aliyekutana naye kwa timu zilizopita kuanzia KMC, Asas, JKT na hata nyingine zinazokuja zinaweza zikala tano na zaidi. Na hiyo ni mara baada ya kuwa Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 5-0 mbele ya JKT Tanzania, ikiwa ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara iliyopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Mara baada ya kuwa mtanange huo umekamilika, rais wa Young Africans, the president himself, anaitwa Engineer Hersi Said, ameonyesha furaha yake na kusema kwamba yeye binafsi anapenda kuona mashabiki wakifurahi, anapenda kuona wachezaji na benchi la ufundi ili kileta furaha zaidi ndani ya Young Africans. Kuona wameshinda bao 5 kwao ni furaha na inawapa hamasa kwamba mechi zinazokuja wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Lakini vile vile wameshinda bao 5 wakiwa wanaelekea kucheza mechi za kimataifa, hatua kwenye upande wa klabu bingwa kwenye second round, kwa maana ya hatua ya pili dhidi ya El Merreikh ya kutokea Sudani. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni kwamba Young Africans kupata ushindi ni salamu tosha kwa wapinzani wanaokwenda kukutana nao. Engineer Hersi Said amekuwa moja kati ya viongozi vijana ambao wamekuwa na historia nzuri ndani ya Young Africans tokea ambapo alichaguliwa kuwa rais wa timu hiyo. Ikumbukwe msimu uliopita Young Africans chini ya Engineer Hersi Said ilifika kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na wakaweka historia yao. Kwa hiyo inawezekana hata msimu huu upande wa klabu bingwa wakaweka vile vile rekodi, lakini pia swali linalobaki ni kwamba Young Africans wanaweza kutetea ubingwa wao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara? Hilo ndio swali ambalo mashabiki wengi huwa wanajiuliza, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo ligi imeanza, Young Africans pamoja na Simba Sports zimeonekana ni timu zenye upinzani mkubwa zaidi kutokana na sajili ambazo wamezifanya, wachezaji wenye hadhi ya kimataifa na hata wale wenye hadhi ya kitaifa wapo ndani ya Simba na Young Africans. Hapo ndipo panapoongeza upinzani mzito kujua ni nani atakayemfunga paka kengere kwenye msimu wa mwaka 2023 2024 upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Unaweza kuniambia kwenye eneo la kutolea maoni hapo chini.